Tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu tulikuwa tunataka kupeana juzi, mnajua tumepeana bursary ya form 2, form I think form 2, 3 and 4 or 2, 3 and 4. So tumekuja hapa leo kwa sababu tulikuwa tunafikiria vile mtihani yalitoka kama kawaida. Wakitangaza mtihani, admission letters zinatakana zianze the following day. Actually, it has been that zinaanza after 2 hours from the time wametangaza. Lakini mnaangalia, mnaona wazazi wanakuja hapa wote wako kwa masimu yao, ukiweka pale nasemekana mtoto amekuwa admitted, but it's very unfortunate that hakuna admission letters. I'm so much disappointed kwa sababu tulikuwa tunataka wazazi wakienda Christmas, wakienda na mwaka mpya, wajue ya kwamba watoto mahali wamekuwa admitted, CDF wanawapea pesa ngapi. So nikaambia watu staff wote, nikawaambia wakuja hapa leo, na vile mnaona wazazi wanakuja hapa, mzazi anakuja anasema nimepata kwa simu yangu ona mahali mtoto amekuwa admitted, hakuna hii admission letter kwa portal na asitoki. Na ukiangalia zile zimetoka, we have only gotten two from, I think, Afra is not even complete. I don't know why the ministry was hurrying. Walikuwa wanakimbia kuenda kuanza kusema mtihani imetoka, lakini maneno ya admission unakuta mtoto amekuwa admitted maybe kama Nairobi school, lakini barua haiko. It is very disappointing to the parents. I think I want to tell the government and more so Ministry of Education that wamekosea wazazi na Wakenya wasianze kukimbia kwenda kufanya, and I know the reason why they are doing this. Unajua wakati ya Fred Matiang'i, nyinyi mnajua mtihani ilikuwa inatoka after 2 hours, mabarua ndio hiyo admission letters. I know they want to do that. Wanataka kuanza kufanya yule Matiang'i alikuwa anafanya, lakini unaona wamekosea. Wacha hata hiyo. If you look at the type of admissions zile zimefanywa hapa, unakuta mtoto anasoma Kaptembwa Primary, amekuwa admitted, anaenda day school in Kilifi Coast. I'm really asking whether the Ministry of Education knows what they are doing. I've never seen something like this. Well, Sanity was brought about by the former CS Fred Matiang'i. Why can't we even borrow Matiang'i for the time being if the ministers who are there, the government officials, they are unable to do what was supposed to be done so that parents waridhike waende kupeleka watoto shule? Kwa sababu hii Ministry of Education na serikali wajue ya kwamba kutoa mtihani mapema bila kusema watoto wanaenda kupelekwa wapi, wanaenda kuwa admitted, wanaenda shule gani, is just useless. I'm not understanding what they are doing. Why were they, kwa nini walitoa mtihani mapema na hawataki kusema watoto wamekuwa admitted kwenda shule gani? That is incompetence and that is not what we don't want. If they don't know what they are doing, let them get people who have been doing this work so that they can tell them what they did that time. Ndio wazazi waridhike waende Christmas na mwaka mpya wakijua watoto wao wamekuwa admitted wapi. Admission is not just writing, kutuma message kwa simu. Admission inatakana mtu akuwe na barua. Sasa kama tukikuwa na hii mabarua leo hapa, we could have admitted all, we could have given these students bursaries. Mtoto akienda nyumbani ajue yeye amepewa pesa fulani. But you can see what is happening here. Na watu tukisema namna hiyo, unajua tukisema namna hiyo watu wanasema au watu wanaongea namna hiyo kwa sababu hawataki serikali. Nani hataki serikali? We want the government, but the government must perform. We want the Matiang'is of that time. We want the Matiang'i understand is around in Kenya. Hakuna mahali ameenda. Matiang'i is in Kenya. Wamtafute mahali yako wamuulize vile alikuwa anafanya. We have never seen this nonsense in the last government. We are all seeing man of nonsense everywhere. Watu wanakuja unapea watoto unasema ati nimetoa mtihani. Hii mtihani umetoa watoto wanaambiwa watoto wamekuwa admitted shule fulani. Na hiyo shule ukienda kwa portal hakuna admission letter. What was the purpose? Why were they in hurry? Sasa imagine tuko hapo tunataka kupea watoto pesa ya bursary, ndio wazazi wakienda nyumbani wajue pesa ni ngapi wanaenda kutafuta, because hatuwezi kupeana pesa yote vile wanataka. It is very unfortunate. Nimekuja hapa leo kama nimekasirika sana. Wakati wazazi hapa chini wengi, hata ni watu ya press mliona. Watu hapa chini, kila mzazi anakuja anasema Angalia iko hapa kwa simu, lakini kwa portal hakuna barua. What was the purpose of getting this examination in good time? Watu waende wajue Wakenya si watu ya kupeleka peleka vile unataka. We were elected to serve people. We put the government so that the government can serve the very people who voted for it. But when things are done like this, tukisema watu wanasema ya kwamba nyinyi mnapiga serikali. Tukisema Matiang'i alifanya kazi mzuri, watu wanasema ni kwa sababu sisi tuna support Matiang'i. We are telling people that they should go and see what Matiang'i did when he was the Minister of Education, whether we had this type of nonsense. We should not allow that. Hata the Minister for Education comes from my home area, is ni Mkisii ya nyumbani. But kama wameshindwa kufanya kazi mzuri, we must tell people, let him go back and see where he went wrong when they were announcing the outcome of the results. Nothing is going on anywhere. Watoto, unakuta mtoto amekuwa admitted day school, ako ametumwa Kilifi. Yeye ni mtoto, mzazi yake anaishi hapa Kaptembwo. Ukiangalia pia iko watoto wametumwa kutoka Kilifi wamekuja Kaptembwo. How do you expect a parent who lives here mtoto yake aende day school ni Kilifi? Wengine wamepelekwa sijui wapi Turkana. Eh? This is not the government we elected and this is not, we don't expect this. So nimekuja hapa leo lakini I'm disappointed because hatungepeana hii maneno ya vile tulikuwa tunataka hatungepeana, so we have agreed that tufunge ofisi kuanzia leo mpaka turudi next year in tarehe 5 Januari, so that tuone kama hii mabarua itakuwa imerekebishwa, so that ndio watoto waende shule ndio tuwalipie. As usual, Nakuru Town West Constituency CDF funds, mtoto akiingia shule tunamlipia full school fees ya ile first term so that ndiye aende akuwe ameingia hiyo shule. Lakini sasa wazazi wengine watoto sijui wamepelekwa wapi. Kama ni day school, wacha serikali iamuru ya kwamba kama mtoto hakuwa na marks ya kwenda national school, wacha apelekwe to the nearest day school. We don't need to go and start saying that unataka kuapply wapi. Wacha walimu waeleze, waambiwe admit students day schools so that mtoto ametoka Kaptembwo apatiwe barua ya Kaptembwo aende aleta hapa tumlipie pesa ya lunch. Kama Nakuru High mtoto anatoka hapa, badala kupeleka mtoto mbali, wacha watoto waende hapa Nakuru High, we pay for them so that hii maneno ya wazazi kurushwa hii and there haitakuwa. I'm so much disappointed because Nakuru Town West watoto yao wengi, mi naona watoto wamepelekwa shule kama Turkana Day School, wengine wamepelekwa huko Homa Bay Day School, unakuta mtoto amepelekwa North Eastern Pay School, the day school. Sasa hii wataenda kuishi wapi? It is not adding up. So the Ministry of Education led by the CS and the PS and the officials, let them wake up, wajue ya kwamba they have done nothing to parents whose students are joining senior school. It is very sad, and the government must be told to pull up the socks. There is no that the ministry is not working. The buck stops with the president himself. Yeye president akiangalia vile hii wazazi wanateseka wanafanya nini, hawezi kufurahia. So let him take the necessary action, yaenda awaambie watu hawajafanya kazi mzuri. Hii mtihani walitoa hii ilikuwa ni mockery of kwenda kutoa mtihani because there is nothing. And in fact I have nothing. Sina kitu naweza ambia watu because like we are tunatarajia maneno mbaya sana kuendelea huku mbele if that is how the government is going to behave. And me, I can never support any government which cannot be able to assist its people. Mimi nataka serikali ifanyie watu kazi. Mimi ni member of parliament, nimechaguliwa na watu, na hiyo watu wanataka tuwafanyie kazi. Na ile kazi tunataka kufanya ndiyo imefanya tumekuja hapa leo mitihani tupee watoto waende shule. Ndio kwa sababu nataka kushukuru pia CDF board kwa sababu imetuma pesa. Iko pesa hapa, lakini pesa sasa tunapea nani? Hakuna admission letters. Mliona nilipeana pesa hapa last week, wazazi wakienda kama wamefurahia. So let's not beat about the bush. Let's tell the government that uangalie maneno ya education kwa sababu education ndio kila kitu kila mahali. What we hope for the best, of course, vile umeuliza, we expect that next year let it be better than this year kwa sababu wazazi wamepata shida sana ya kufundisha watoto. Hata ile pesa tulikuwa tumepeana ilikuja late, lakini baadaye ilikuja. So let's hope for the best. Sisi kazi yetu ni kuombea serikali, ni kuombea viongozi na kuombea na kila mtu. Hiyo tu ndio nilikuwa nimesema hapa, na Mimi nataka I wish that ingekuwa leo ningefurahia sana kwa sababu wazazi wameenda nyumbani wajua wamepata pesa, lakini wazazi wasijali, sisi tutakuwa hapa tarehe 5. So kama mabarua itakuwa imekuja, kama watakuwa wamerekebisha, wakuja hapa tutawasaidia fees. Na vile nimesema, kama mtoto yako amepelekwa shule mzuri, wazazi wajue ya kwamba first term school fees tutakuangalia tuone kama you are needy, if you are a needy parent, tutakulipia pesa yote ile ya kuingia form 1. Kama wewe mtoto wako anaingia day school, any day school around mahali wewe umetaka, tutakulipia shilingi 6,000. And I think that's all we need to tuambie watu waende wakule Christmas mzuri na mwaka mpya. Wacha tuombeane, tuombee serikali, tuombee viongozi na sisi wenyewe tujiombee.